Wakati Tanzania na Afrika na dunia nzima kwa ujumla ikiwa iko katika mood ya kuweza kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jumuiya ya Muungano ya Jamhuri Kuu ya Tanzania John Pombe Magufuli, leo nimeamua kukaa chini kuweza kukuletea makala maalum kuhusiana na mchango wake katika mziki na kuhakikisha kwamba mziki unakuwa ni kiwanda cha kujisimamia chenye kujitegemea, na jinsi gani alikuwa na nguvu ama ni jinsi gani alikuwa na ushawishi kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania ulikuwa unatoa ajira kwa wasanii na pia mashabiki kuweza kufurahia. So kuna matukio mengi ambayo yalikuwa yameweza yamefanyika awali, lakini nimechagua matukio tu kidogo ambayo hayo yaliweza kugusa watu wa wafuasi wake, sio Tanzania peke yake lakini duniani kote. So kuna Disemba mwaka wa 2019, ilikuwa Disemba 31, mkesha wa mwaka mpya huu, Diamond Platnumz akiwa katika show ya kufunga mwaka mjini Kigoma alimpigia simu Rais Magufuli akiwa jukwani mbele ya kadamnasi ya mashabiki. Ukumbuke hii ilikuwa ni usiku wa manane, wakati watu walikuwa wanajaribu kuweza kuhakikisha kwamba wana zile shamra shamra za kuingia kuaga mwaka wa 2019 na kuingia katika mwaka wa 2020. So Magufuli alichukua fursa hiyo ya kuongea na Diamond na kuwatakia Watanzania wote na pia wana Kigoma heri za mwaka mpya ambao ulikuwa ni mwaka wa 2020, na pia akawaahidi kuhakikisha kwamba barabara ambayo ilikuwa inajengwa ya Kigoma kwamba ilikuwa anahakikisha kwamba anaenda kuimaliza barabara ile. Alisema ilikuwa iko hali mbaya, kwa hivyo alisema kwamba sio barabara moja tu, lakini barabara kadha wa kadha za Kigoma zilikuwa zinaenda kutiwa lami. So alichukua fursa hiyo kuweza kuomba pia kura na kuhakikisha kwamba Watanzania kama wangemchagua tena katika awamu ya tano ambao ulikuwa ni mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2025, basi angewafanyia mambo makubwa sana. Pia aliweza kumsifu Diamond Platnumz na kumuita kwamba yeye ni simba na pia ni mwanaume ambaye anatafuta. Kwa hivyo aliweza kumsifu sana. So hilo ilikuwa ni moja kati ya tukio ambao linaonyesha kwa si Diamond peke yake, lakini pia kwa wasanii wa Tanzania. Magufuli alikuwa ana ari ya kuhakikisha kwamba hawa wasanii anawatia motisha na nguvu ya kuweza kuwasukuma waweze kufanya makubwa katika ulimwengu wa sanaa. Tukiachana na tukio hilo, kuna mwaka jana tu mwezi wa 7 tarehe 10 akiwa katika mkutano mkuu wa CCM, pia Magufuli aliweza kuwakutanisha kwa mara ya kwanza wasanii nguli wa nchini Tanzania ambao pia ni Diamond Platnumz na Alikiba kwenye jukwaa moja. Halafu tukiachana na hii kwamba siku iliyofuatia siku mbili baadaye, rais pia aliweza kuwaita Ikulu akiwa katika mkutano wa kuhakikisha kwamba anashukuru ama kuwashukuru wana CCM kwa jinsi walivyomchagua na kumfanya mwenyekiti wa CCM na pia kuwa mgombea wa urais wa chama cha CCM. Kwa hivyo akaweza kuwaita Ikulu pia wasanii Diamond Platnumz, akamuita pia Harmonize na nisisahau Alikiba. Na nikiweza kumnukuu maneno ambayo aliweza kuongea juu ya sanaa, alisema, nafurahi sana kuwaona wasanii Alikiba akikaa karibu na Diamond Platnumz, lakini pia ninapomwona Harmonize akimsifia Diamond hadharani kwa siku hii ya leo. Hii ndiyo Tanzania tunaitamani kuiona katika siku za usoni, na pia kupitia chama cha CCM ambacho ni chama kilichoanzishwa na Nyerere, basi natamani kuona wananchi wote wanaiga mfano huu wa wasanii hawa. Wasanii mpendane na pia mvumiliane na muhakikishe kwamba Tanzania inakuwa moja. So ni nukuu ambayo nimeweza kuitoa hapo kuhusiana na John Pombe Magufuli. Tukisonga mbele katika tukio lingine ambalo lilitokea pia ni tukio ambalo litabaki katika kumbukumbu kwenye ulimwengu wa burudani na pia historia ya mziki wa Tanzania. Hii ni kutokana na tarehe 8 mwezi wa Disemba mwaka wa 2017 aliamua kuwatoa gerezani wasanii nguli wa Tanzania Babu Seya na Papii Kocha. Hii ni kutokana na msamaha wa rais ambao aliweza kutoa. So hili nalo liliweza kuwagusa watu wengi kwa sababu alihisi kabisa kwamba Mzee Babu Seya na mwanawe Papii Kocha walikuwa wamefungwa gerezani, walikuwa wametumikia, walikuwa wametubu, kwa hivyo walikuwa wanafaa kupewa nafasi ya pili ili kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaendeleza maisha yao na pia sanaa ya Tanzania kuweza kuipatia ladha nyingine kutokana na nguvu za wasanii hawa wawili. Pia tukio la mwisho ambao unaweza kuligusia ambao lilitokea tu wiki mbili zilizopita na Rais John Pombe Magufuli, pengine inaweza kuwa tukio hili ndio lilikuwa tukio lake la mwisho kabisa kuhakikisha kwamba anapiga jeki ama kuonyesha kwamba anaujali mziki wa Tanzania na soko la mziki nchini Tanzania. Akiwa katika Rais Magufuli tarehe 24 mwezi wa pili ambao ni mwezi uliopita mwaka huu, Rais Magufuli akiwa kwenye studio za Magic FM aliibuka studio na kuchagulia wimbo wa Baba, kitu ambacho kiliwagusa Watanzania wengi sana. I say, ni kweli ninapochambua matukio haya, pengine kwa mtu mwingine anaweza kuchukua ni vitu tu rahisi, lakini katika ulimwengu wa sanaa na burudani na mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava, mziki wa Tanzania, soko la mziki kwa ujumla si kitu cha urahisi. Hii inaitwa marketing strategy. So it means kwamba Rais Magufuli alikuwa na hamu na ari ya kuhakikisha kwamba mziki unajisimamia kama soko la kivyake na kutoa ajira kwa vijana na pia kwa wasanii na wanajamii wote kwa ujumla. So nikiripotia makala haya nikiwa nchini Kenya, niite Changes Nzai, nikiwa naripotia SNS, nikiwakilisha Kenya, nikiwakilisha burudani la East Africa kupitia kituo hiki cha SNS. Usiende mbali, maana kuna mambo mengi makubwa yanakuja.